Shule zikifunguliwa kote nchini, hali ni tofauti katika shule zilizo ndani ya msitu wa Boni, wadi ya Basuba, kaunti ya Lamu, baada ya shule hizo kukosa kufunguliwa. Hali hii ikishuhudiwa baada ya walimu kukosa kufika shuleni, kwani wanategemea tu usafiri wa ndege za jeshi kuwafikisha maeneo hayo. Rahma Rashid na taarifa kamili.
Japo wanafunzi kote nchini wamefungua shule wiki hii, siku 5 baadaye shule zilizoko kwenye msitu wa Boni bado hazijafunguliwa. Walimu kufika katika shule hizi hutegemea tu ndege za wanajeshi. Hii ni kutokana na changamoto za barabara maeneo hayo, ambapo vilipuzi vya ardhini hutegwa na magaidi wanaoaminika kujificha ndani ya msitu huo wa Boni.
Shule imefunguliwa kila mahali. Naona saa hii shule kila mahali iko wazi saa hii. Naona mpaka saa hii walimu hawajafika kwa sababu ya changamoto. Naona walimu wanafika pengine sehemu nyingine, pengine wanasoma, watu wamesoma wiki mbili, wiki ya tatu ndio walimu wanafika. Saa nyingine hata inafika mwezi walimu hawafiki.
Kama sahii walimu skuli haijafunguliwa, kwa sababu walimu mpaka wanangoja transport ya KDF ndo waletwe.
Shule ya msingi ya Boni ya Mangai iliteketezwa moto na Al-Shabaab miaka 7 iliyopita kabla wanajeshi wa KDF kuikarabati upya na kuifungua ili kusaidia jamii kuimarika kielimu, ila kwa sasa shule hii imesalia na makufuli na walimu hawajafika hapa.
Tunashukuru KDF kwa usaidizi wao mkubwa kuhusu shule hii, madawati wamedhamini, tunashukuru. Ila cha kusikitisha ni kwamba mpaka dakika hii walimu hawajahudhuria. Tungeomba walimu wafike kwa wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu siku moja mwanafunzi kukosa masomo ni hasara kubwa sana kwake.
Shule imefunguliwa sasa na sasa mwalimu hajafika. Sababu ni usafiri, usafiri hakuna. Ndege ni mbili, kama hajapata utakuja nini? Hakuna. Watoto wamekaa nyumbani sasa.
Maafisa wa vitengo mbalimbali vya usalama wakiwemo wanajeshi wa KDF, maafisa wa GSU, BPU, SOG wameimarisha usalama wa maeneo ya Boni ili kuhakikisha shughuli za kawaida zinaendelea. Meja Jenerali Munyikai alitoa maeneo ya Boni akiwa ameandamana na maafisa wengine wa KDF, naibu gavana wa Lamu Raphael Munywa, mbunge Lamu Mashariki Ruweida Obo, kwa ndege ya wanajeshi iliyokuwa ikilindwa na ndege ya wanahewa, safari yake ikilenga kutathmini changamoto za wakazi hapa, huku akiahidi kusafirisha walimu wanaofunza maeneo ya Boni katika siku chache zinazokuja.
Kwa sasa majukumu hayo tuko nayo, hatujayawacha nje na mipango ipo, na ni wakati shule zimefunguliwa, walimu hawakuweza labda kufika kwa muda unaofaa, lakini mipango iko na wataletwa hapa na elimu itaanza kama kawaida.
Na kama hivi tuna mipango ya kufungua barabara kuanza Mangai kwenda Mkokoni. Tufungue hiyo, itakuwa ni rahisi sasa kwao. Mambo mengi yamefunguka, nategemea KDF, chakula kuletewa ni KDF, hata relief haifiki kwa sababu anategemea walimu mpaka waletwe na KDF, kila kitu KDF. Sasa nataka kufungua hii area iwe sasa wenyewe wanajitegemea na sisi tunawasupport.
Suluhu la kudumu kutatua matatizo yanakabili jamii za Waboni ni kutengenezwa kwa barabara inaunganisha Bargoni hadi Kiunga, kwani kutokana na barabara hii itawezesha walimu kusafiri kufika mashuleni kwa wakati. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Na bila shaka lazima tujitahidi.